A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Qasas, na kama nilivyosema ni vizuri wakati mtu anaposikiliza akiwa na msaafu amefungua, inakuwa anafahamu zaidi. Surat Al-Qasas juzu ya 20, tulisimama jana katika aya ya 45, lakini tunapitia mbio mbio kuanzia aya 43. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Na kwa hakika hii walaqad ataina Musa kitaba, yenye kutiliwa nguvu bila shaka, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu, nacho kitabu hichi ni Taurati, tumemshushia wahi. Min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada ya kwisha kuangamiza alqurun. Tunajua karne ni maanake miaka 100, kwa kizungu nasema century, lakini karne pia wale watu walioishi katika miaka 100 ile, qaumu kadha wa kadha. Kwa hivyo unapoona kauli kama hii quruna haijakusudiwa wakati, lakini watu walioishi katika nyakati zile au muda ule mrefu. Ndio kwa maana akasema hapa min ba'di ma ahlakna, baada ya kuangamiza alquruna alula, karne za mwanzo, au watu walioishi katika karne mbalimbali, walioletewa mitume wakashushiwa wahi, wakapinga, wakaangamizwa. Sawa eh? Na haya yote yanakuja yanaelezwa baadaye na Mwenyezi Mungu. Mara nyingi inapopita kaumu ikesha maangamizi yakapita katika kaumu ile, Mwenyezi Mungu hujalia wale wanaobakia nyuma wawe wanajua habari hizi, ili iwe darsa kwao, funzo, ili wasifanye makosa kama waliofanya makosa wengineo. Kwa hivyo mara nyingi kisa kama hivi vinakuja, kama ukitazama katika Surat Safat, tumesema Mwenyezi Mungu anasema mwisho wa kisa cha mtume yote, anasema watarakna alayhi fil akhirin, tukamwachia sifa njema kwa watu waliokuja baadaye. Hiyo watarakna alayhi fil akhirin mara nne imeripiti kwa mitume kadha kadha. Anamaliza kisa cha mtume katika Surat Safat, kama katika Ibrahim, watarakna alayhi fil akhirin, tukamwachia sifa njema kwa watu waliokuja baadaye. Salamun ala Ibrahim, salama na amani kwa Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa muhsinin, wenye kufanya wema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye alikuwa katika waja wetu walioamini. Alafu nakuja habari nyingine kadhalika, baada ya kisa cha mtume mwingine, watarakna alayhi fil akhirin, salamun ala Ilyasin, salamun ala Musa Harun. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotufahamisha kwamba visa vya mitume na kaumu zao zikishapita wakati wake, huacha habari zao kwa wanaokuja baadaye, iwe ni funzo kwao, wajifunze, wasifanye makosa waliofanya wenzao. Na hii katika jumla za rehma Mwenyezi Mungu. Na anasema hapa pia sasa kwa kuchukua zote kwa pamoja, walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di nini, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada kuziteketeza na kuziangamiza kaumu mbalimbali za mwanzo. Na hii haya yote haya iwe basaira linnas, ili watu wazingatie, wafumbue macho na kuzingatia, na pia kufanya hivyo iwe wahudan na hidaya kwa watu, uongofu, wa rahmatan na rehma, la'allahum yatadhakkarun, asa pale kumbuka. Na inapokuja maelezo kama hii aya 44, wama kunta bijanibil gharbi, wala wewe hukuwa upande wa nini? Upande wa magharibi. Idh qadhaina ila Musa al-amr, wakati nini tulipoamua kuhusu Musa, yani kumpa utume. Idh qadhaina ila Musa al-amr, na hapa ndipo janibil gharbi katika Jabal Tuwa, pale ndipo alipopewa utume. Wama kunta min ashahidin, wala wewe Muhammad hukuwa watu waliohudhuria wakati tulipokuwa tunampa mtume. Taibu, habari hizi zote umezipata wapi? Iwe ndio dalili kwako kwamba umeshushiwa wahi na Mwenyezi Mungu.
Ni katika uthibitisho zaidi ya kuonesha utume wako, kuweza kueleza visa hivi kama vilivyotokea hasa, na hii kwa hivyo ni kukusaidia katika kazi yako ya kulingania watu. Wama kunta bijanibil gharbi, na hizi wama kunta wama kunta zimekuja nyingi katika Qur'ani. Anaambiwa mtume katika hali mbalimbali, kama tulivyosema jana, tusema anaambiwa kuhusu Bibi Maryam walipokuwa wanagombania nani amlee, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, walikuwa wanakhtasimuana. Imekuja tena katika aya nyingine wama kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun, na halafu ikaja pia dhalika min anba'i lghaibi nuhiha ilayk, kama katika surati Hud, ma kunta ta'lamu anta wama kunta ta'lamu anta ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha, la wewe wala qaumu yako kwa hiyo kabla haya. Kwa hivyo hapa fasbir innal aqibata lilmuttaqin katika surati Hud. Na kwa hivyo imekuja kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, min anba'i ma qad sabaq, yaliyopita. Hivi ndivyo tunavyokuelezea Muhammad habari za nini, habari za watu au kaumu zilizopita, kilichopita chote. Na hata katika surati Yusuf tunakusomea kisa visa. Tayib, mfika wapi sasa hivi? Nahnu naqussu alayka ahsana alqisas, tunakusomea visa nini? Kwa sababu nini? Upate kujua kama vimetoka kwa Mwenyezi Mungu visa. Haya, halafu tunasema baada ya aya hii, wama kunta bijanibil gharbi, hujawa upande wa nini? Upande wa magharibi. Idh qadaina ila Musa al-amra, tulipoamua kwamba tumpe utume. Wama kunta min ashahidin, wala hukuwa waliohudhuria. Walakinna, lakini sisi anshana qurunan, tuliziumba kaumu mbalimbali. Fatatawala alaihimul umr, umri ukawa mrefu sana. Na kuona mtu kwamba mtu umri kwa mrefu unatia nguvu katika nini? Katika kuendelea na maasi, kufanya maasi na kuendelea nayo. Fatala alaihim alamad faqasat qulubuhum, waliona nayo vijana wana muda mrefu wa kuishi, basi nyoyo zikawa ngumu, zikawa ngumu, zikawa zinafanya maasi. Naam, fatatala alaihim wama kunta sawiyan, wala hukuwa mkazi fi ahli Madyan, kwa watu wa Madyan. Tatlu alaihim ayatina, ikawa wewe ndio ukiwasomea aya zetu, la sio wewe. Tulipompeleka Shuaib kwa watu wake katika Madyan, ulikuwepo ya Muhammad? La, hujakuwepo. Ulikuwa ukiwasomea wewe? La, kama hivi unavyowasomea sasa Makuresh? La. Kwa hivyo wewe hujaa pamoja na huko, lakini haya yote tumekueleza sisi. Walakinna kunna mursilin, lakini sisi ndio tulikuwa tukiwatuma mitume kadha na kuwapeleka mbalimbali, na sisi wajibu wetu kukufahamisha yale yaliyotokezea kabla, ili wafahamishe wafuasi wako, wafahamishe waumini, wafahamishe na Makureshi kwa jumla yale yaliyotokea kabla. Kwa waumini watapata funzo zaidi, watazidi imani. Kwa kufuru asa wakaogopa wakarudi, Ndio kwa maana aya 46 zinakuja, wama kunta bijanibi turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yatadhakkarun. Lengo nalipata hapa, wama kunta bijanibi tur, wala ukuwa kando ya mlima wa Tur, idh nadaina, wakati tulipo nini tulipomwita Musa na idh nadaina tumesema kwa katika aya 29 nudia aliitwa an ya Musa innani ana Allahu rabbul alamin, au sio? Kwa hivyo idh nadaina utazikuta nyingi katika Qur'an. Wa idh nada rabbuka Musa, Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, sio? Na utaziona hizi chungu zima sehemu mbalimbali kwamba imetaja wanadainahu min janibi tur al-ayman, sawa, wa qarrabnahu najiya. Haya yote Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba maana hapa wama kunta bijanibi tur idh nadaina, inatosha wakati tulipomwita nani, ujue kisa cha Musa na kushushiwa wahi na yote yaliyotokezea katika pahala hapa patukufu palipotakaswa katika karibu na buqati mubaraka, katika shajara, katika mti huu alipokuwa Mwenyezi Mungu anazungumza na Musa, sawa eh? Walakin rahmatan min rabbika, haya yote ni rehma kutoka kwa Mola wako ya Muhammad, rabbika, Mola wako mlezi. Kwa nini haya yote ameyashusha na kukuelezea visa vya mwanzo? Litundhira qauman, upate wewe kuwapa indhari na kuwaonya watu ambao ma atahum min nadhirin min qablika, haijawajia maonyo sana toke zamani sana kabla yako wewe hujaja, toke zama za Ibrahim hapa. Kwa hivyo min qablika hujapata wewe, na utupoelezea yote haya, asa ikaingia imani, asa wakaogopa, asa ikawa ndio sababu la'allahum yatadhakkarun, huenda wakakumbuka. Tayeb, Mwenyezi Mungu anashusha wahi na anaelezea aliyopita kabla. Rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala si rehma, ni rehma, na rehma hizi zinamfanya mtu moyo wake ulainike, anapoona yale yaliyowafikia watu, akifikiria likinifika mimi itakuwa balaa kubwa hii. Kwa hivyo anaanza nini? Anaanza kuogopa, anarudi kwa Mola wake. Na zilipokuwa zipo dalili za kutosha za kuonesha utume yoyote anayekuja, ukitaka usitake utafuata, hutaki kufuata basi pumbao zako hizo. Matamanio yako ya kufanya maasi yanakufanya wewe ukatae kufuata, sio kwa sababu amini. Wengi walikuwa sio kama hawaamini, walikuwa wanaamini, lakini wanao yao vichwani wanataka kuwatekeleza, hawataki kufuata dini kwa sababu watafungika na uhuru wao wanaotaka kutumia, uhuru wa udanganyifu wa starehe za dunia. Sawa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasula fanattabi' ayatika wa nakuna minal mu'minin. Anasema hapa walaula an tusibahum musiba, na usije ukawasibu jambo msiba, bima qaddamat aydihim, kutokana na vile ambavyo mikono yao wenyewe hufanya, wanayotanguliza mikono yao wenyewe vitendo viovu, ikawafika nini? Ikawafika musiba. Na musiba tuna hapa nasema maangamizi, halafu tena ikawa na kuna hisabu tena siku za mbele, kutiwa motoni. Halafu wakawa na hoja, fayaqulu, watasema rabbana, ewe Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, lau ungetuletea mjumbe mtume akatufahamisha tusingeliyafanya haya, lingeliwafika mambo ambayo wameyafanya kutokana na uchumi wa mikono yao wenyewe, kutokana na vitendo vyao wenyewe. Mwenyezi Mungu akawatia adabu, akaangamiza, alafu kuja kuwatia motoni. Wangelitoa wakamsuta Mwenyezi Mungu akasema, bana, kwa nini usituletee mtume basi, mwatuonea. Na Mungu mwadilifu, wama rabbuka bidhallamin lilabid, hajawa kabisa mwenye kudhulumu waja wake. Kwa hivyo anasema kwamba hatompa fursa mtu yoyote aseme laula arsalta ilaina rasula, lau ungetupelekea mtume basi tungelifuata sisi. La, hakuna hivyo. Na tena wamepelekewa na wataulizwa, na kama tumeona katika sura Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Swala la kuja, alam yaatikum rusulun minkum, hawajaja mitume pande wenu, yatluna alaykum ayati rabbikum, wakikusomeni aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na kukupeni onyo kali kuhusu mkutano huo kutoka kwenye motoni. Qalu ni bala, wamekuja, walakin haqqat kalimatu adhabi ala alkafirin. Khalas, imeshathibiti kauli ya adhabu tupate sisi, kwa hivyo tunakiri tumefanya kosa. Na moto katika sura Tabarak hivyo hivyo, alam yatikum nadhir, hajaja mwonyaji? Qalu bala Qad jaana nadhira, ametujia, fakadhabna, tumekadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir, hajna chochote wala hajateremsha chochote Mwenyezi Mungu, na nyinyi katika upotofu tu. Waqalu idha kunna, tungelikuwa tunasikiliza au naqilu ma kunna fi ashabi sair, tusingelikuwa watu wa motoni wa sair. Fa'tarafu bidhanbihim, wataitarifu na kukiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sair, watumbukizwe motoni hawa watu wanaostahiki.